Kuna rafiki yangu mwingine tulikuwa tunakaa naye, tumekuwa wote mtaani, aliolewa, alafu mme wake alikuwa anafanya kazi nje ya mkoa.
Mm.
Aka yeye yuko Dar, mume wake yuko nje ya mkoa. Akasema yeye haendi.
Mhm.
Unaona, hawezi kuiacha Dar, unaiachaje Dar?
Nilivyokuwa tamu.
Si unaelewa?
Yeah.
Dar unaiachaje, unaenda kuishi mkoani? Akasema yeye haendi, yeye alikuwa anafanya kazi huku.
Eh.
Mume wake alimuomba kweli kwa kama muda wa miezi 6, anaomba aende, anaomba aende, anaomba aende. Akasema mimi siwezi kuacha, mimi niache kazi. Yaani niache Dar, kwanza Dar, niache kazi.
Mm.
Eh.
Dar namwachia nani?
Eh.
Umeona? Nitakuwa naenda weekend labda karibu, mkoa ulikuwa wa karibu, haukuwa hata mbali. Nitakuwa naenda weekend labda hivi, naomba siku mbili tatu naenda, au yeye atakuja.
Mm.
Yule mwanaume akawa haji, akasema kwa sababu mke wake alikataa kwenda. Yaani alipata msaidizi.
Jamani.
Ndoa ilikufa tu, yani hata ikufika mwaka.
Ih.
Msaidizi alipatikana akasaidia zile shughuli za mke zile.
Zile shughuli.
Kama alichosema
Lakini pia labda huyo mume wake alitafsiri yeye kukataa kama sio pendo.
Do.
Ya, maana anasema okay, mimi ni mme. Nina kwanza hiyo kazi anakuwa anafanya kazi kwa ajili ya kupata hela ya familia, na familia ndo wewe mwenyewe huyo mwanamke. Sasa unapoambiwa uje alafu unakataa, pengine akaona sasa huyu mwanamke either haniheshimu au hanithamini.
Yes.
Ndo maana sasa distance ikaanza kutokea.
Manne wewe Mwananyamala unaiacha?
Yaani mimi nilivyokuwa hata sijui nitoe jibu gani, kwa maana mahaba mtu unayataka, mume unamhitaji, ndoa ndo mbichi bibi, pengine ndo mmetoka saba tu ndo mnataka mpetipetiane na saba moja imebaki, bwana atakiwa aende zake nje ya nchi ama mkoa mwingine, na wewe unafanya kazi hapa.
Mm.
Maisha ni kusaidiana, kuna leo na kesho.
Yeah.
Yeye ameenda kule kutafuta kazi, lakini mwisho wa siku huwezi jua Mwenyezi Mungu amempangia vipi, atakuja kurudi hapa, wewe ndo ushaacha kazi, mmeenda wote, inakuwaje? Mtihani eh?
Mm.
Inabidi tu ukaze moyo, ukaze moyo wako, ukubali matokeo, kwa sababu mume anakwenda kutafuta na wewe huku una kazi.
Yeah.
Fanya kazi yako, akirudi maisha yataendelea, kama ni nje ya nchi.
Mm.
Lakini kama ni ndani ya nchi, mkoa huu, kuna weekend unaweza ukapapatua, kisha kama kila Ijumaa basi unakwenda kwa mume wako, au na yeye mnakuwa mnafanya exchange, mwezi huu nitakuwa nakuja mie, mwezi huu unakuja wewe.
Lakini bado ngumu.
Maisha ngumu, lakini inabidi ukubali matokeo, kwa sababu kuna leo na kesho. Utasema niache kazi na kwa sababu ya wivu mume wangu atapata mwenza kule wa kumsaidia, mwisho wa siku unaenda kule, haya Mungu si Asumani, mume naye kapoteza kazi, unarudi tena papua buka nyumba za wadudu, macho kama vifungo vya koti yameyatoka.
Ngumu. Yaani inabidi tu muwe na plan manne.
Muwe na plan, alafu ni vitu vya kuamua wenyewe wenyewe.
Da, ni ngumu.
Yaani inahitajika moyo wa hali ya juu hapo, yani moyo wa kiume.
Yaani inabidi tu muwe na plan. Basi maoni yenu kupitia facebook.com/eatv.tv. Kama wewe una experience kama hiyo, let's say mmeoana tu, alafu mmoja wenu akapata transfer labda ya kwenda kufanya kazi mkoani au nje ya nchi, unafanyaje hapo? Yaani mna hiyo long distance inakuwaje? Yaani mna Fei amesema inabidi muweze kusacrifice, lakini sasa nani ana sacrifice hapo? Sasa ndo nalo ni swali gumu sana.